Global Entrepreneurship Festival, na ni kwa upande wa Tanzania peke yake, na kazi yangu mimi ni kuweza kuwafikishia wafanyabiashara au potential wafanyabiashara ujumbe kwamba kuna kitu kikubwa kinafanyika Nigeria tarehe 22. Hiyo itafanyika ni tarehe ilikuwa mpaka ngapi?
22 to 24. 24th.
Okay, tarehe 22 mpaka tarehe 24. Hicho kitu kikubwa kitakuwa kinafanyika. Na watafsiria katika lugha ambayo mimi natamani yule ambaye muhusika sahihi aweze kuelewa. Sawa. Hicho kitu kikubwa ni nafasi nzuri sana kwa wafanyabiashara kuweza kufanya vitu vingi. Kwanza kuna nafasi kwa watu wawili. Nafasi ya kwanza ni kwa yule ambaye anatamani kujielimisha. Actually ni nafasi tatu, sio hata mbili. Ya kwanza ni yule ambaye anatamani kujielimisha. Akifika pale kutakuwa kuna speech nyingi zinafanyika. Amesikia kuna mtu kama Vusi huyo ambaye ni anafahamika kwa kutumia mdomo wake. Ni maarufu sana. Maneno yake anayotoa yanabadilisha maisha ya watu. Yaani tukubaliki kuna hao watu, hata marafiki zetu wapo. Kuna vitu anakuambia mtu anakubadilishia maisha, alafu unasahau kuja kumrudia kumwambia uliniambia kitu kikanibadilishia maisha. Naombeni mkumbuke kufanya hivyo vitu. So huyu naye analipwa kwa ajili ya kufanya hicho kitu, kutubadilishia maisha kupitia mdomo wake. Atakuwepo. Hiyo ni nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili ni kwa wale ambao wana biashara zao tayari. Kama una biashara yako inamaanisha unataka ukaionyeshe na unatamani iende international, si ndio? Umepewa nafasi ya kufika kwenye hii sehemu. How much was it for that booth?
The smallest $200.
The smallest $200. $200 ni shilingi ngapi? Nisaidieni niwasaidie.
540. 540.
540, 540,000.
Yeah.
Okay. Ukiweza kupata kisehemu chako kile ambacho unajua hii ni biashara yangu nataka iende international, uwe na 540,000. Nakwambia hiyo. Hauna, haiwezekani. Mimi nimeambiwa hapa. Kwa hiyo ukishachukua hicho unaenda kuonyesha kile kitu chako pale. Sasa mimi sijui hiyo biashara yako ni ipi, lakini aliniambia inabidi iwe branded. Umenipata? Kabla ya haya yote mimi kuelezea, naombeni muelewe kwanza mimi nafaidika na nini ili muweze kuelewa kwamba kielele changu hapa kiko sehemu gani. Mimi nafaidika na elimu. Mpaka kufika hapa maishani ni kwa sababu nimejielimisha na nimejiweka sehemu ambazo una uwezo wa kuipata elimu sahihi unayohitaji. Umenipata? Tuna wanafunzi wengi sana ambao wanamaliza chuo, wanarudi mtaani, hawajui jinsi gani ya kutumia elimu zao. Uongo uongo? Sasa hichi ndo kile ambacho wanatakiwa kifanye. Kujiweka sehemu ambapo waliozipokea elimu walijua jinsi ya kuzitumia. Umenipata? Unakaa pale unamuuliza, mwanangu bilionea, what did you do with your education to get to where you are? That is another opportunity ambayo iko kwenye hii. So GEF, hiyo Global Entrepreneurship Festival, what is it? Hii ni sehemu ambayo ni potential na ni opportunity ambayo sisi wa Tanzania tunapewa katika sehemu zote, nyanja zote. Kuanzia yule ambaye mwenye uwezo kabisa, ambaye ni bosi wa juu, watu na makampuni yao, atakutana na mabosi wenzake kule, waanze kuongeleshana jinsi gani wanaweza kufanya makubwa zaidi kwenye yale ambayo tayari wanafanya. Kuna yule mtu wa katikati ambaye huyu labda anataka kuelimika tu. Unajua wanasema ukitaka kukaa vizuri, kaa kwenye mazingira mazuri, si ndio? Kwa hiyo yule mtu ambaye anataka mazingira ya kufanikiwa, haya mazingira yametengenezwa. Aende akajiweke kwenye mazingira, aone anachotaka kukiona, apokee, aondoke. Sawa. Cha mwisho, yule ambaye tayari ana ka product kake, ana ka brand kake, ana ka kitu kake, sawa eh? Kana jina, kana nini, hakikisha ni jina lako eh? Hakikisha usiibe kitu cha mtu, usituaibishe nje tafadhali. Tafadhali, tafadhali. Uwe na kitu chako umekianzisha na unataka hichi kitu chako sasa hivi kiende kimataifa. Unasogea pale, unapewa kisehemu chako cha booth. Ameniambia ilikuwa ni dola 200, si ndio? Ambayo ni 540,000. Uwe tu na hiyo 540,000. Kama mnafanyaga 77 8 8 wapi? Sasa hivi mnafanya Nigeria Nigeria. Sawa eh? Tunaenda kule, unaweka sehemu yako pale, watapita hao madoni, matajiri na wengine na wenzako kama wewe pia, mtaweza kuconnect na unaweza kuipeleka brand yako katika sehemu sahihi. Sasa hatua hizi ili uweze kufika pale ambako unaenda kupata hizo opportunity, na leo unaanza kujiuliza kitu kimoja, labda hujui lugha ya Kiingereza. Bernice, kuna mtu atawatafsiria ndugu zangu?
I'm not sure.
Mimi nitatafuta mtafsiri. Mkikosa mtafuteni mimi, si nitakuwepo? Mimi nitatafsiria kila kitu. Yaani nitafuta, wewe mwanangu sikola kwanza. Matajiri ameniambia kitu hapa mwanangu, hebu amenivuruga. Mimi nitakutafsiria. Sawa? Nipo. Kazi ya ambassador ni nini kwani? Hichi ndo kitu ambacho kinafanyika. Kwa ili upate haya yote, utapiga namba ya simu. Itaje.
0655 111 615. Day to represent the Global Entrepreneurship Festival as the board member from Tanzania. And I'm also here with Idris Sultan, who is the global ambassador for the Global Entrepreneurship Festival. We are the ones chosen from Tanzania to go to Nigeria this November. And so it is a true honor to be here with you to present what we have prepared in Nigeria. This November, November 22nd to the 24th, in Ondo State, Nigeria, we will be hosting the very first Global Entrepreneurship Festival. And it is hosted by the president of Nigeria. And also he is the patron and also the richest woman in Africa, Alakija. She is the matron of the Global Entrepreneurship Festival.